Mtu ambaye hatamani mamlaka. Kila mtu anatamani kuwa na mamlaka, lakini jinsi ya kupata mamlaka inakuwa ni tatizo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anataka ukuwe na mamlaka, hata ya kuambia mapepo yatoke na mapepo yakatutii yakatoke. Haleluya. Nilikuwa nina watch clip fulani kwa TV. Kuna program ambayo pastor mmoja ameileta ya singers, ya waimbaji. So wanafanya kitu kama competition, wanaitwa Shamahim, something like that. Shamahim. Huh? Wanafanya competition ya music. So when ukiwa number 1 unapata 20,000. So kuna ndugu fulani alikuwa naimba, lakini kuimba kwenye alikuwa naimba nilisikia ni kama kuna mguso mkubwa sana wa Roho Mtakatifu ndani yake, kwa sababu kuna wale watu walikuwa wanakuja, kuna wale vijana walikuwa wanakuja wanaimba, but wakati wanaimba mtu anaimba akijirudia rudia, yani anajiangalia. Bwana asifiwe. Anaimba anajisahau kidogo, alafu yani ana concentrate na kitu kimoja. So huyu kijana alipokuja, yeye aliimba sauti yake. Okay, sauti yake haikuwa mbaya, lakini huwezi compare na wale wengine, haikuwa mbaya. But kitu chenye huyu kijana alikuwa anafanya, kitu kilichonibariki sana na huyu ndugu, aliimba. Na unajua kwa competition judges wanakuangalia, wanaangalia mahali marks yako na mahali penye. So the boy wakati alianza kuimba, hata judges waliingia kwa kuabudu. Bwana asifiwe. Waliingia kwa kuabudu, hata wacheza vyombo wakaingia kwa kuabudu, lakini sauti yake haikuwa nzuri sana kuliko wale wengine, lakini alikuwa na authority, alikuwa na spiritual authority ya kubeba hawa watu na kuwa connect na Mungu katika kila sehemu. Amen. Na akapewa 20,000. Praise God. Authority ni uweza wa kubeba watu fulani wakapata, yani nyota yako ikang'aa mbele ya hawa watu, wakawa na uwezo wa kusubmit kwa kila ambacho unafanya. Amen. Wakati wanafunzi walirudi kwa Yesu wakamwambia, mapepo wanatutii. Yesu alijua ya kwamba wataendelea kuwatii, lakini mnahitaji ku maintain relationship yako mimi na ninyi, ndio hiyo authority ikaweze kufanya nini? Ikaweze kuendelea. Amen. So authority tunaweza kuidefine namna hii pia. Mamlaka ni watu kukuchukua mtaani, Mungu akuchukue alafu akuweke kwa mioyo za watu. So when you speak, watu wanasema huyu anaongea. Praise the Lord. Tutafuata kila amesema. Amesema. Inaitwa authority. Hallelujah. Tuko na problem kwa taifa letu kwa sababu gani? One day tulikuwa na deputy president, sio? Na huyu jamaa alikuwa ni deputy president lakini bila mamlaka. Ni jina tu na salary inaingia na ni jina. Lakini kazi yenye ilikuwa nataka nafanya sio yeye alikuwa anafanya. Bwana asifiwe sana. So wakati Mungu anakupatia mamlaka, kuna watu.
Watakutambua. Hata Mungu atakuchukua na akuweke aenda akuweke mbele ya mapepo. Naambie mapepo, huyu ni moto, cheza na yeye. Nasi unapata kwamba kuna mapepo ambayo yaliona Yesu walianguka tu chini wenyewe na wakaanza, "Oh, usitutese." Hey, kwa sababu walikuwa na ufahamu na mnuso, wanaelewa ya kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida. Authority. Praise God. Kuna baadhi ya vitu vinaweza kufanyika even in our houses. Amen. Kwa nyumba zetu, kwa kazi ambazo tunafanya, because hauna authority. Hallelujah. How do we get authority? We get authority by being under authority. Tunapata mamlaka tukiwa chini ya mamlaka. Tunapata mamlaka tukiwa chini ya mamlaka. Now, ninazungumzia kuhusu spiritual authority. Spiritual authority. Hallelujah. Spiritual authority. Tunapata mamlaka ya kiroho wakati tuna submit chini ya mamlaka. Kuna kitu ambacho hauwezi kupata usipokuwa chini ya mamlaka. Ladies, hear me. Praise the Lord. Hallelujah. Nisikilize wadada ambao mmeoleka. Please submit to your husband. Hamwezi kuwa wanaume wawili kwa hiyo nyumba. Mwanaume lazima awe mmoja na wewe utakuwa bibi. Ndoa mingi zinavunjika kwa sababu wamama hawana authority. Number one, ukiwa wewe ni mke ambaye unataka uwe juu ya mume wako, kuna mambo ambayo your husband hata kushirikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Number two, mbele za Mungu hautakubalika, sababu mwenye kuumba hiyo ndoa ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo lazima usubmit chini ya authority ya huyu mwanaume, ndio sasa pia wewe ukaweze kuwa na mamlaka. Amen. Ni kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake in the book of Luke 10 and verse 17, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, lakini furahini majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa sababu Mungu, Yesu alitaka hawa wajamaa wakaendelee kusubmit chini ya Baba, na wakiwa chini ya Baba ambaye ni Mungu, watakuwa na wata maintain hiyo authority kwa maisha yao. Watu wengi hatujui ku maintain authority ndani mwetu. Mara ya kwanza we prayed, yes, with authority and something happened, but tulisahau ku maintain relationship. Bwana Yesu asifiwe. Tulisahau ku maintain ile close relationship. In the book of Isaiah 59 anasema kwamba dhambi zenu zimejificha, zimewaficha uso wangu, hamuwezi kuniona. Hata mkiniita sitaweza kuwaonekania. Kwa sababu gani? Kile nilichofanya kuwatoa Israeli katika nchi ya utumwa mumekisahau. Uhusiano wangu na nyinyi umeondoka. Kwa hivyo hakuna mamlaka ambayo Amen. Unaweza ku breathe physically, but spiritually kuna breathing. Na tunaona in the book of Revelation, Biblia inasema kwamba kanisa hili linaonekana liko hai lakini limekufa. Hakuna uhai because wamesahau the author. Wamesahau mwanzilishi. Na ndiposa utapata ya kwamba wakati Israel wamefanya mambo ambayo yamechukiza Mungu, in the book of Judges 6, Biblia inasema kwamba Mungu aliwadai wakarudi. Alimention dhambi ambazo zilikuwa zinasababisha wao ku lose authority. Wamidiani walikuwa wanachukua vyakula vyao. Unajua tukikosa, tusipokuwa na authority, Bwana asifiwe sana, kuna watu watachukua vitu vyetu. Spiritually utanyang'anywa. Utakuwa unatembea tu, lakini vitu hivyo watu walichukua. Duka ambayo unastahili kufungua, uweke M-Pesa, uweke vitu vya simu, uweke vitu za maridadi, uweke grocery, uweke hiyo vitu yote, unanyang'anywa, alafu unaanza kudumu katika umaskini because hauna authority. Mtaka alikuwa ananikumbusha kitu moja, nilikuwa nawaambia ya kwamba when you pray, wakati unasema kwamba nataka nifungue biashara, natafuta nyumba town nifungue biashara mzuri. Kuna nyumba town iko bure haina mtu. Kuna nyumba iko bure town haina mtu. Hakuna. Ukisema kwamba nataka kununua shamba, kuna shamba lenye halina mwenyewe, liko na mwenyewe. But when we pray spiritually, tunafanyika kama wana wa Israeli kwenda kumiliki nchi ya Kanaani, Wayebusi watoke. Bwana asifiwe. Kuna watu lazima watoke, watupatie, watuachie chances zetu. Bwana asifiwe. Lazima watoke. Na watatoka namna gani? Kama tuna authority. Na tukiwa na authority, in the book of Deuteronomy 28 verse 1 inasema kwamba mtakapotii sauti ya Mungu, na mimi Mungu nitasababisha mnapotoka mumebarikiwa. Hiyo ni nini? Authority. Authority hauhitaji hata kuongea. Wakati unaambia tu hivi, mapepo yanajua. Wale ambao wamekwama kwa vitu zako wanajua ya kwamba tunahitaji kuvirelease. Authority. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mtakapotii sauti ya Mungu, sauti ya nani? Sauti ya Bwana Mungu. Haisemi ya kwamba haleluya, mwende mng'ang'ane, anasema mtakapoitii. So kuna secret katika kukaa chini ya mamlaka. Kuna siri kubwa. Haleluya. Ukiwa mama kwa nyumba, jifunze kukaa chini ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo nywele hautaambia your husband anahitaji kutengeneza nywele, mwenyewe atatumia akili kwa sababu kuna mtu anamheshimu. Lakini Bwana anakuambia tufanye hivi, mimi najua kuna utaniambia mimi nilizaliwa mahali fulani, mimi wewe hata kama ulizaliwa huko, wachana na hiyo shetani huko, achana nayo, kuja submit under the authority and God will lift you. Ninapenda sana, kuna wadada hapa nikiwaambia kwamba nataka tukuje mkesha. Kuna dada mwingine aliniambia pastor, asante, umeniambia mapema, nitaenda kuomba ruhusa kwa mume wangu. Sisi tumeokoka, tunaenda heaven. Kuna dunia na mbingu, vitu yote itakwisha, lakini neno la Bwana litasimama. Hii mahubiri unahubiri itakuvunjia ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kukaa chini ya mamlaka. Hallelujah. Authority lazima ukae chini ya mamlaka mengine. Nikiwa hapa kama mtumishi wa Mungu, maraba hii, Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye nina submit kwake, even my tithe ninapoipata nina submit kwake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Last jana, ilikuwa jana. No, si jana, Friday. Kuna kitu kilikuwa kinanitatiza sana.
And I said no, lazima nitafute mtu anisaidie. Na mtu atakayenisaidia ni nani? Naangalia mtu aliyenitangulia kwa huduma. Nikaenda nikakaa na huyo mzee, ni bishop. Tukaongea, alinisaidia, nikasikia nimesaidika, nikawa na amani, nikawa na utulivu. Akaniambia, man of God, be blessed. Praise the Lord. Na akaniambia kwamba Mungu, in fact aliniombea, akaniambia kwamba uende na ubarikiwe kwa sababu ni wachache wanafanyaga hivyo. Praise the Lord. Lazima tutambue authority. Yesu asifiwe. So mimi pastor nikitaka kuwa na mamlaka hapa, kuna mahali lazima niende nikuwe chini ya mamlaka. Because all of us tuko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa na authority wakati wewe unajifanya mimi ndio. Mimi ndio. That's why nilikuwa harsh kwa waimbaji. Praise the Lord. Mungu amewasamehe. But you need to pull up your socks. Your socks. Mungu amewasamehe. God is faithful. Akikusamehe anasahau. Lakini na sisi tunahitaji ku pull up our socks. Tusibakie pale pale. Amen. Hiyo ilikuwa Luke 10 and verse 17 nasema, and the 70 returned with joy, saying, Lord, even the demons are subject unto us in thy name. Bwana Yesu asifiwe. Hata mapepo yanafanya nini? Yesu, Yesu, Yesu. Na, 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 na. Yesu, Yesu. Wewe unasikiaje? Wacha nikwambie ni utamu. Ukiambia pepo toka, alafu atoke. Unasikiaje? Bwana asifiwe sana. Yaani unaambia tu pepo na kuambia kwa jina la Yesu toka, alafu pepo inapiga manduru ikienda. Unasikiaje? Hallelujah. Nilikuwa na watch wakati fulani mtumishi wa Mungu anaitwa TB Joshua, ni marehemu hayuko, alienda kuwa na Bwana. So kuna jamaa alikuja hapo amekunja mangumi na ni kama kalikuwa kame train taekwondo. Kama bana kabisa, kanarudisha anamwanga mkono. Na mtumishi wa Bwana naye anakuja pole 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 pole. Kajamaa kamejipanga, kanaenda chini kanarudi juu. Alafu mtumishi wa Bwana akafanya tu. Aka jamaa kalianguka kama upepo ikitoa uchafu kwa mahindi na inaangusha huko. Bwana asifiwe sana. Alafu watu wanashangilia wanasema Mungu wetu mwenye nguvu ametenda. Haleluya. Anaitwa Jehova Shammah. Sasa hiyo joy, hiyo furaha, Mungu anataka arudishiwe utukufu. Si ati ule utukufu sisi tuchukue. Tuendelee kuwa tu chini ya mamlaka, lakini utukufu fanya nini? Umrudie. Spiritual authority. Bwana apewe sifa. Amen. Na ukiwa na mamlaka ya kiroho, utaanza kusense vitu zingine. Hata nyumba zetu watu wengine unapata panya wengine wamejaa tu kwa nyumba. Nani wame experience hiyo? Panya tu. Na ni panya, sio panya yenye hata kama umejitenga na kafimbo mpige toka huko, hiyo fimbo inaanguka chini. Na wewe unasema hata hivi kuna vitu vingine vinatumwa na mademon. Bwana Yesu asifiwe. Zinatumwa na demons. Ukiwa chini ya mamlaka utakuwa sensitive kuelewa ya kwamba hii kitu sio sawa. Sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ukiwa na nini? Authority. Lazima tukue chini ya mamlaka ndio tupate mamlaka. So, hallelujah. Kuna daktari mwingine jana juzi alikuja kutibu mifugo wangu. So akawa ananipea story ya ndugu mmoja walikuwa wanasaidiana na yeye kuendesha, alikuwa anambeba kwa pikipiki yake. So huyu brother alikufa, na before akufe alikuwa anashiriki na huyu daktari, anamwambia daktari, unajua inafaa utafute pikipiki kwa sababu huenda mimi sitakuwako siku zote. Huenda sitakuwa na wewe, naweza ama niende mahali pengine. Bwana asifiwe sana.
Daktari alikuwa shocked. Alikuwa ananiambia, "Bwana, hii kitu imenifanya sijakuwa na amani. Huyu jamaa amekuwa akiniambia maneno, kumbe alikuwa anaenda kukufa." Nikawa naambia daktari, nataka uelewe. Na hii nataka pia tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. All of us, we are spirits. Praise the Lord. Sisi wote ni maroho. Hii flesh itabakia hapa. So kuna communication. Wakati tunasema ya kwamba Roho Mtakatifu karibu ndani ya maisha yetu, Roho Mtakatifu anakuja kuwa witness na spirit yako. Kuna wakati your spirit inaweza ongea na kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza ongea. Lazima utofautishe hivyo vitu viwili. So your spirit wakati ina sense inataka kurudi mahali ilitoka, itaanza kuwasiliana na mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na mzazi anaanza kukuambia kwamba kijana yangu kuja, hiyo shamba ya hapo chini weka makonge, weka, weka, weka. Kuna wengine wanakuanga wameanza kusense, kuna misukumo, kuna communication in the spirit zinaanza kuwasukuma ya kwamba wewe umebakisha only one year, so prepare yourself. Na hata wenyewe wakiambiwa hawaelewangi ni nini kinawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Mlanyola, wewe ni roho na pia Mungu. That's why Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni Mungu mwenyewe akitushukia sisi, anakuja kushikana na roho zetu. Bwana apewe sifa. Akishikana na sisi, anaanza kutupea direction. Tunahitaji kuwa na ufahamu wa kiroho na pia ufahamu wa hapa duniani. Sasa unapata senses zetu spiritually kama zimekufa, hatuwezi elewa mambo fulani. Na ndio maana nawaambia, ukiwa na mamlaka ya kiroho, kuna mambo yakitukia hautaagree na hiyo maneno. Sio kila kitu you need to agree. Bwana asifiwe. Una cancel, unasema kwa jina la Yesu ninakataa. Hii sio kitu cha kawaida. Kuna vitu ambavyo vinajirudia katika familia, una reject, unasema kwamba ninakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado nilikuwa naambia wapendwa, wewe unafikiria hao watu wote wanatembeanga, mnatembea kwa barabara, mnapitana nao hivi, mwingine anapita, mwingine amepita ameenda huku. Wewe unafikiria ni watu, wengine si watu, wengine ni mapepo. Amen. Siku moja niliwahi saidia mama mwingine. Huyo mama alikuwa ni mzee sana. Sikuwa nimeokoka by the way. Sikuwa nimeokoka. Huyo mama nilimpata kwa hii approved school. Na huyu mama alikuwa mzee na amechukua kuni, amefunga hizo kuni. Ananiambia kwamba kijana yangu, chukua hizo kuni uniwekee kwa kichwa. Nikiangalia kuni na mama mwenyewe, mama hana uwezo wa kubeba hizi kuni. Bwana Yesu asifiwe. So nikamwambia mama tufanye, kwa sababu hata mahali ninaenda sina haraka vile. Ninaweza kukusindikisha nikubebee hizi kuni twende, nikuachie kwa nyumba. Mimi kwa moyo wangu nilifikiria huyo mama anaishi karibu na Koromatangi hapo. Because mimi sikuwa namjua. Alikuwa amevaa dress ya blue na kitambaa ya checked kama ile checked ya blue na white, kama hiyo uniform ya Mayakalo kitambaa. Sasa mama ananiambia, kijana yangu, tuna hata kutembea imemshinda. Tunaendea hapa. Sasa mimi unajua mimi niko mbele kwa sababu siwezi enda na speed yake. Niko mbele. Akanivukisha overcoming wakati hao kwa muda hiyo barabara. Mimi na kuni overcome, unajua anaanza kunipeleka sitani. Sasa kuna mto ambaye ilikuwa nyuma yangu. Mto ilikuwa mbele. Hey, nikasema sasa hapa huyu mama itabidi nimebeba. Mama nikamuuliza ulipitia hapa? Ati yeye, mimi nilipitia tu hapa. So mimi kuenda ninaruka ile mto kuangalia niweke kuni chini nirudi nimchukue, mama ashanifikia. Ananiambia kijana yangu twende. Lakini umenisaidia, Mungu akubariki. Twende tu. Nikachukua kuni. Sasa unajua ameanza kunipea shaka. Hii mama ni mtu kweli hii. Tukaenda tukaenda tukavuka hii, tukapanda hiyo milima ya overcoming. Sasa tumeingia Sicharai.
Kama mnajua penye Overcoming iko. Sasa tumeanza kukuja hivi, ananiambia tunaenda tu na hii njia, twende tu, twende tu, twende tu. Sasa nikasema nimesaidia huyu mama. Nikitupa hizi kuni na mimi ni kijana, watu wananiona nimebeba kuni, wananifikiria aje? Lakini kwa moyo wangu, kwa sababu nyanya yangu alikuwa amenifundisha, ukipata mama mzee ama mtu yote ambaye ni mzee unamsaidia. Unaweza kumsaidia kuvuka barabara, unaweza kumsaidia labda hana chakula, unaweza kumnunulia. So mimi nilijua nafanya ile kitu nyanya aliniambia. Bwana asifiwe. Nimeenda bwana, tumevuka sita. Tumefika tunaenda Lurambi. Kuna wamama mahali sokoni ya pahali wewe unasimamia hiyo chama, hiyo soko. Tumefika hapo bwana. Nauliza, napinduka nauliza mama, tunaenda wapi? Mama hakuna. Na mimi niko na kuni kwa mkono. Bwana asifiwe. Nikatupa kuni sasa, nikasema mpaka niulizie hawa watu kama wameona huyu mama. Hawa watu wakaniambia, si umepita peke yako hapa. Hakuna mtu amekufuatanga nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao sio watu. Mimi nimeshuhudia na macho yangu. Sikulala, one week sikulala. Hiyo kitu ilinisumbua sana. Sijui nimekutana na jini, sijui nimekutana ni nani. Haya, Bible inasema kwamba wengine mtakutana na malaika pasipo kufanya nini? Kujua. Lakini New Testament tunakutananga na malaika hivyo. Alafu wanamizo watu wanapotea. Hapana. Watu ni spirits. Bwana Yesu asifiwe. Until nilienda kushare na mama mwingine akaniambia, wewe uliplay your part na haukuwa na mambo mabaya. Kama ni mtu alikuwa na ubaya juu yako, hiyo ubaya ishindwe. Wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna watu ambao hata tukikutana nao sio watu. Praise God. Kuna watu ambao wengine wanaweza hata kuwaajiri, wengine ni madevil worshiper. Praise God. Lakini wewe huwezi jua, wewe unachokingoja ni mshahara yako mwisho wa mwezi, haujui. That's why we need authority. Tunahitaji authority. Ndio unaona kuna hata pesa zingine zinapatikana katika njia ambayo sio ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe sensitive. Tunapo tithe hiyo pesa, tunapopeana kwa Bwana, hiyo pesa inatakasika, maana Bible inasema kwamba fedha na mali zote na vitu vyote ni vya Bwana. Tunapopewa, when we tithe, hizi pesa zinatakasika. Lakini unapata pesa zimepatikana kwa njia ya ukora, wamekuletea zingine kwa damu, zingine zimepatikana kwa hii. Kama kuna kitu chafu ni pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati una tithe, umeleta utakaso katika fedha zako na mali yako yote. Alafu unapata una authority. Kuna watu wana pesa lakini hawana authority over that money. In which way? Bwana asifiwe sana. In which way? Kuna watu wako na pesa lakini hawana udhamana wa ile pesa hawana. Praise God. Lakini ukiwa na mamlaka utakuwa na pesa na utakuwa na udhamana wa pesa. Kuna ndugu alikuwa ananiambia yeye anafanyia muhindi kazi, lakini huyu muhindi anamfanyia kazi hata wapee mshahara, haki mshahara inaendanga tu. Unasikia unapigiwa simu ati mama yako sijui nyumbani alikuwa anatembea akaanguka. Akaanguka. Mguu imeteguka. Tunahitaji 12,000. Na unajua mshahara yako unapata pesa ngapi? 15K. Tunahitaji 12,000 right now. Hii mguu iende iwekewe chuma. Sasa wewe utakula usikie vizuri kama mama yako anaumia. Bwana Yesu asifiwe. That's when we tithe, tunaleta hata usalama kwa jamii zetu. Amen. Ambie mwenzako authority. Tukiwa na mamlaka tunakuwa sensitive in the spirit. Hallelujah. Tunakuwa sensitive in the spirit. Ni kama leo asubuhi nimeamka tu nataka kuja church. Sasa my neighbor mahali nalima mahindi anapiga simu, ati anapigia my wife simu, anamwambia nyuki zimekuja kwa miti yako, na hizi nyuki zikiua mtu utaona. Hizi sasa nyuki ni mimi nimebeba nyuki nikaleta. Bwana asifiwe. Nikaelewa hii ni mapepo tu ambayo inakuja kuniletea visirani asubuhi. Nikamwambia mke wangu, funga hiyo simu, kata hiyo simu, alipigie mimi, sio wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na authority uta understand hii mvua inanyesha inataka kunizuia niende nipate kitu katika uwepo wa Mungu. Always tunapokuja katika uwepo wa Mungu, Mungu anaongea, na Mungu akiongea kuna vitu ambavyo anaanza kutupatia. Nimewaambia sisi ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Ambie jirani, mimi ni roho. Sasa hii roho iko hivi. Yesu asifiwe. Nataka mtu mmoja akuje hapa nifanyie kwake mfano. Na nani mwepesi? Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sisemi mimi ni Mungu, lakini nasema yani na act. Eh? Bwana asifiwe. Na act, si usianze kuniita Mungu. Sasa huyu ni mwanadamu na huyu ni Mungu, si ndio? Haleluya. Katika maumbile nilitengeneza huyu, nilitengeneza mpaka future yake, miaka atakayoishi duniani, jinsi ambavyo atakuja ishi, mke atakayeoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa alikujua, si ndio? So hivi vitu yote nani mwenye kuumba? Ni Mungu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Alafu in the book of John 4 inasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu imebidi wakuja kumwabudu katika roho na kweli. Sasa hii ni mwili. Praise God. Hallelujah. Hii ni mwili. Fungua hapo John 4 verse 20. Is it 23? Hii ni mwili. Ndani ya hii mwili kuna roho. Yesu asifiwe. Kwa maisha ya huyu ya huku ya nje sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mipango ambayo huyu ndugu ako nazo. Kuna plans ambazo huyu ndugu anatamani zifanyike kwake. Lakini sasa Biblia inasema hivi, Rudi 20, hiyo ni 20. Bwana asifiwe sana. Rudisha nyuma 20, 20 what? 20, 22 hiyo ilikuwa inasemaje? 23. Yes. Praise the Lord. But an hour is coming and is now here when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. Yes, the Father wants such people to worship him. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anazungumzia kuhusu roho. Bwana asifiwe. Lakini huyu alipozaliwa, amen, alizaliwa katika mapenzi ya mwanadamu. Na alipozaliwa katika mapenzi ya mwanadamu, aliyemzaa pia yeye ana mapenzi yake kwake. Yesu asifiwe. Ana mapenzi yake kwake. Mapenzi ya mzazi wake ni nini? Anataka labda asome, anataka mtoto akuwe lawyer, akuwe principal, akuwe nini. Tunatakianga watoto wetu mambo mazuri. Kuna mzazi anataka mambo mabaya? Bwana Yesu asifiwe. Kusahau ya kwamba pia Mungu aliyemuumba kabla ya misingi ya dunia ana mpango na yeye. Amen. Ana mpango na yeye. Na mpango wa Mungu kudhihirika kwake, lazima yeye aende katika roho, alafu akutane, aconnect na spirit. Akisha connect na spirit, kuna vitu vitaanza kufanyika kwake, hailingani hata na masomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hailingani na vile anajua. Lakini sasa Roho Mtakatifu anaanza kuchukua vitu na kuweka ndani yake na vinaanza kujidhihirisha open. Bwana Yesu asifiwe. Wazi vinaanza kuonekana. So tunapoishi hapa duniani tuelewe ya kwamba tukiconnect in the spirit, Bwana Yesu asifiwe, tutaanza tukiingia kwa mapenzi ya Mungu katika roho, tutaishi maisha ambayo yana utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutatimiza ya kwetu, lakini tunahitaji kuwa chini ya mamlaka, chini ya mamlaka.
Haleluya. Umenipata?
Asifiwe sana. Sasa nikuulize, na hili swali ujijibu, mapenzi ya Mungu kwako ni yapi? Mapenzi ya Mungu kwako ni yapi? Unajua utakuwa unatembea kwa hii dunia, alafu siku ya mwisho ukwambia, unajua wewe ilifaa ukuwe mtu fulani, lakini haukukuwa kwa sababu haukunitafuta. Sababu hauku understand. Bwana asifiwe. Amen. Authority. Asante. Mark 6 and verse 7. Yesu hakutuma mtu kiolela. Hakutuma tu anybody. Alituma wale ambao wako chini ya mamlaka. Pastor, nisaidie hiyo handkerchief. Bwana asifiwe sana. Yesu hakutuma anybody. Na utaagree na mimi hii. Utakubaliana na mimi hii. Wazazi mlio hapa huwa mnatuma watoto ambao wanawaheshimu. Praise God. Yesu hakutuma anybody, alituma wale ambao walisubmit chini ya mamlaka. Hakuambia tu kila mtu naye, hapana. Alisema kwamba na ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Anatuma kina nani? Anatuma wanafunzi wake, wale ambao waliaccept kukaa chini ya mamlaka. Amen. He summoned the 12 and began to send them out in pair and gave them authority over unclean spirit. Bwana asifiwe. Aliwatuma hao 12, aliwatuma in pair. In pair inamaanisha alikuwa anatuma wawili wawili, wawili wawili. Lakini hawa 12 ndio walipatikana na Yesu all the time. Bwana asifiwe. Hao ndio walipatikana na Yesu kila wakati. Wakati wanataka kuja kushika Yesu, ako na wao. Yesu apewe sifa.
Wakati ambapo wanataka kumwangamiza Yesu, hawa wanafunzi wa kina Peter wako na wao. Unless ukulie kwa hiyo meza, unless ukuwe mmojawapo ambao umeoshwa miguu na huyo Yesu, hawezi kukutuma. Lazima uwe chini ya mamlaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Paulo anasema hivi, ndugu yoyote ambaye anajiita ndugu, lakini katika matendo yake yeye anakaa muasi, huyo mtu jitenge na yeye, mtoe miongoni mwenu,
kwa sababu huyo ndio sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndio sumu. Huyo ndio sumu. Sababu hataki kukusanya na ninyi, hataki kukula pamoja na nyinyi, hataki kuteseka pamoja na ninyi, hataki kupitia yale mateso na nyinyi. Yeye wakati mambo ni mabaya anasema ah, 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 ah. Ndio maana katika ndoa, Bwana asifiwe, tunaunganisha watu. Haleluya. Huwa tunasema nini? Kwa mabaya,
kwa mabaya na mazuri, si ndio?
Kwa shida na taabu na kwa raha. So one day niliona my fellow pastor anaunganisha ndoa, anasema kwamba mambo ya shida na raha, hiyo mambo ya sema tu raha, mambo ya shida toa, kwa sababu hatuwezi confess. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni upungufu wa kuelewa chenye unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Ati mambo ya shida hiyo toa, hiyo ongea mambo ya raha. Alafu shida ikiingia, si atakuacha. Sababu hakuconfess. Yesu apewe sifa. So wale ambao wako katika authority, wako chini ya mamlaka, huwa wanakuwa na mamlaka. Amen. Na wakienda, Biblia inasema kwamba waende watoe mapepo, sababu wame maintain. That's why Bible inasema kwamba haleluya, na kila silaha iliyofanyika, Bwana asifiwe, iliyofanyika juu yenu ninyi mlio chini ya mamlaka haitafanikiwa, kwa sababu kuna the higher authority iko ambayo ina fight. Kuna watu ambao majini inawasumbua ni kwa sababu Ni kwa sababu hawajaenda chini ya mpaka. Wacha nikwambie kuna siri moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukikuja mahali vitu vinakusumbua, alafu pastor akuombee, na akishakuombea akwambia unaona hii kiraka, enda uweke chini ya kitanda, utakuwa unawekako kichwa hivi. Ukirudi upate kiraka hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tu understand. Yesu alitaka wanafunzi wake wakunywe roho ambayo iko ndani ya Yesu. Yesu apewe sifa. Waelewe huyu Yesu anataka nini? Waelewe huyu Yesu anataka sisi tufanye nini? Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo ni Mark 3 verse 14 inasema namna gani? Mark 3 verse 14. Mark 3 and verse 14. Wow. He also appointed 12. He also named them apostles. Huh? To be with him. To send them out to preach. Bwana asifiwe sana. Alispend muda wake na wao. Muda wake mwingi alikuwa pamoja na wao. Wapendwa, nataka tuelewe hivi. Pastors, singers, everybody ambao tuko ndani ya church. Bwana apewe sifa. Tunaona kuna viti ambavyo viko blank, hakuna watu wa kuvikalia maana hawajakuja. Bwana asifiwe sana. Lakini si kwamba hawajakuja walikuwa na shughuli mahali. Hapana. Wameshikwa. In the spirit wameshikwa. Kuna kitu inawashika. Msiende. Yesu asifiwe. Msiende. Na wakati inawashika msiende, utapata kuna mtu ako busy, anafanya tu kitu fulani. Na yeye ashtuki, anafanya tu. Na leo ni church, lakini kama ni kufua anafua. Bwana asifiwe sana. Anafua. Mwingine anasema ni siku yangu ya kufanya tara kwa nyumba. Amepangua kila kitu, anapanguza, anatengeneza nyumba. Eh? Amen. Kuna vitu vinashika watu wasikuje kanisa. Wakati tunakuja with that authority, tunawacommand kwa jina la Yesu wafunguliwe, hao watu watapatikana church. Praise the Lord. Hao watu watakuja church. Lakini tukifanya hata evangelism, tukifanya without prayer, without commanding them to come, hawawezi kuja. Watakuja wafurahisha hapa siku moja, kesho hakuna mtu. Yesu asifiwe. But when we command them spiritually, tunawakamata, tunawaleta. Wakati Yesu anasema kwamba nyote mliolemewa na mizigo mizito, njooni kwangu niwapumzishe. Ni mizigo gani anazungumzia? Anazungumzia kuhusu mitego ambazo shetani amewekea wanafunzi wake. Amen. Number 2, we get authority when we wait on God. Wakati tunamsubiri Bwana. Wakati tunamsubiri Bwana. Kumsubiri Bwana, Bwana Yesu apewe sifa. Kumsubiri Bwana ina include three things. Number 1, prayer. Number 2, reading the word of God. Hallelujah. Reading the word of God. Number 3, meditating. Meditating. Praise the Lord. Ninapozungumzia kuhusu prayer, when we pray, mbingu yetu inafunguka. Bwana asifiwe. Alafu tunapokuja kwa maandiko, tunasoma neno la Mungu, hatusomi neno kama storybook. Bwana asifiwe.
Tunasoma neno la Mungu kwa sababu ni chakula. Hiyo ni spiritual food yetu. Tunaposoma neno linafanyika uhai ndani yetu. Yesu asifiwe. Na hatuko kwa haraka ya kusoma neno tumalize, lakini tunasoma neno tupate revelation. Praise the Lord. Utasoma neno la Mungu and then you reach a place unapata ya kwamba kuna kaverse fulani unasikia ni kama kanaanza kukukoroga akili. Bwana asifiwe. Hiyo verse nao unahitaji kumeditate kwa hiyo verse. Amen. Unaona vile ninakuhubiria hivi, unakula neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoenda katika kusoma neno la Mungu, tukuwe na hii understanding ya kwamba tunaenda kusoma neno la Mungu ili ya kwamba likaweze kututia nguvu na tukapate revelation kwa hili neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Tupate revelation kwa neno la Mungu. Na ndio maana utasoma tu ile verse, very simple verse ambayo wewe unasikia hata watoto wakiimba Sunday school ni gani? John 3:16. Inasema nini? Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio verse kila mtu anafanya nini? Anaijua. But you know when you read that word, wakati umekuwa kwa prayer, mbingu yako imefunguka, unaanza kupata revelation kuhusiana na neno. Bwana asifiwe sana. Unapata revelation. Na unapopata revelation inakuencourage kufanya kitu fulani in your life. Mungu anazungumza even as you read your word, the word of God. Bwana asifiwe. Mungu huzungumza because wakati unaanza kusoma lile neno, Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Anaanza kuzungumza according na situation ambayo unapita. Unaona suluhisho la maisha yetu yote liko ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Liko ndani ya neno. Usisome neno kwa sababu unataka kwenda kufundisha. Usisome neno kwa sababu wamekuambia leo wewe utafundisha kwa shirika. Soma neno kwa sababu unataka likuencourage. And then likikutia nguvu wewe, Bwana apewe sifa. You will only hear from the Holy Spirit ya kwamba nimepewa nafasi ya kufundisha, niambie niende niongeleshe watu wako nini, kwa sababu yeye ndiyo director. Bwana asifiwe. Alafu anakuambia enda uzungumze about love, na atakwambia ile kitu ambayo uliwahi study one day. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia ile kitu ambayo uliwahi study some years. Bwana asifiwe sana. Miaka iliyopita, miaka hata 10, anakuambia unakumbuka. Enda Second Kings 17. Alafu ukienda hapo Second Kings unaanza kuona anakuambia sasa hii ndio the right word utaizungumza. By the way, Bwana asifiwe sana. Kwa wote mnapewanga nafasi kwa ushirika, mfundishe sehemu mbalimbali mkaweze kuhubiri. Bwana apewe sifa. You will bless people, utabariki watu na kile ambacho siku moja kilikubariki. Hauwezi kubariki watu na kile ambacho kwako hakikubariki. Bwana asifiwe sana. Wakati unazungumza hiyo word, wewe hautakuwa tu kama mfereji ya kupitisha, but utakuwa kama suluhisho katika maisha ya mtu, maana siku moja na wewe, na tunaona Roho Mtakatifu inasema kwamba na Roho Mtakatifu atawakumbusha. Atawakumbusha nini? Kile mlichokisoma, kile mlicho meditate. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sometimes huwa nakumbusha hapa watu hiyo mafundisho walifundisha kwa ushirika. Kuna wakati Evelyn aliniuliza, kwani hizo mahubiri bado? Namwambia mimi memory yangu haisahau. Si ni wewe ulitufundisha? Yeah. Sasa vile ulifundisha bado mimi naikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado naikumbuka. Amen. Waiting on God. Waiting on God. Wacha kuwa na haraka kutoka katika uwepo wa Mungu. Baba, katika jina nimepewa nawa. Baba, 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 nawa. Hii kitu unafanya hautawahi kuexperience ufalme wa Mungu juu yako. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakristo tuna haraka ya kutoka katika uwepo wa Mungu. That's why tunatoka na miss. Umeweka Mungu kwa 1 hour.
Naambia Bwana,
Shuka kwa hii 1 hour. Alafu unaenda baba, baba, unaomba ukiangalia saa baba,
alafu Mungu anakuambia
mimi nataka nizungumze baada ya masaa yako. Sio umekuwa na masaa yako. Sasa mimi nataka kuwa na masaa. Mimi na wewe. That's why Christianity imekuwa boring because hatu experience ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali unakaa uweponi mwa Mungu mpaka unasikia kupiga nduru na wewe ni mwanaume mzima wa miaka 4.
Bwana asifiwe sana. Unajikunja mbele ya Mungu, kuna lazima kitu kitoke ndani ya hii tumbo. Unalilia Mungu, unakaa kwa takataka, kwa uchafu, kwa sababu umeguswa.
Kuna mahali Roho Mtakatifu amekugusa. Wakati aliambia mitume waende kule Yerusalemu kumngoja, aliwaambia msitoke mpaka ahadi ya Roho Mtakatifu, ahadi ya Baba ambaye ni Roho Mtakatifu ishuke juu yenu. Hakuwapea masaa.
Hakuwapea masaa. Raba leo libra zekata. Wakina Pita wanaomba, wanaomba, wanatafuta uso wa Mungu kila wakati. Hiyo usiku wako hapo, hawafikirii lunch, hawafikirii watatoka namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu Roho Mtakatifu anashuka juu yao, pa! Wanabadilishwa. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nilikuwa na share na mtu.
Namwambia hivi. Praise the Lord. Katika maisha yako wewe kama Mkristo, ask yourself. Wewe unataka Mungu aingie kwa programu yako ama unataka wewe uingie kwa programu ya Mungu? So the two things.
Bwana asifiwe sana.
Ukifika mahali unataka Mungu aingie kwa programu yako, una miss. You will miss a lot of blessings. Lakini wakati wewe unaingia kwa programu ya Mungu, Mungu mwenyewe anataka kushughulikia vitu. Si ndio? Yehoshafat, Bible inasema ya kwamba inakuwa Second Chronicles. Bible inasema kwamba wakati ambapo mataifa matano yalikuja kutaka kushambulia Yehoshafat, Bible inasema Yehoshafat alitetemeka, aliogopa na akaazimu watu wafanye nini? Prayer and fasting. Waiting on God. Prayer and fasting. Baada ya kusubiri kwa Mungu, Biblia inasema mmoja wao akainuka akasema, asema Bwana, vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Tunachohitaji kufanya, tuweke wale waimbaji mbele na wataimba sifa. Huyu Mungu wetu ni wa milele, fadhili zake ni za milele. Tunaimba ni wa milele, fadhili zake ni za milele.
Alafu
Adui wenyewe Mungu alianza kushughulikia one by one, one by one, one by one. Ni nini ambayo inafanya sisi wenyewe tunashughulikia maadui zetu, hatupati Mungu time? Hello? Amen. Hatupati Mungu time. Ile ambayo Bwana asifiwe sana. Kuna wimbo ambayo inaimba inaimbangaje? Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini, naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo ni mazito. Haleluya. Ni mazito zaidi ya ufahamu wetu. Na Yehoshafati wakati aliangalia, alijua hapa hapa lazima tuende tusubiri. Wakati Haman aliinuka ya kwamba Wayahudi wote wanyongwe, Biblia inasema kwamba Esther, hata wacha Esther. Bwana asifiwe sana. Wacha na Esther. Praise the Lord. Huyo mama alikuwa anaitwa nani? Mordekai ndiye alikuwa amebeba hiyo mzigo. Akamwambia Esther, kama majira kama haya wewe hauwezi kuinuka na kutetea watu wako, elewa Mungu atainua another person na wewe pia utaangamia.
Nyumba ya ufalme. So Bible inasema Esther aliposikia akatuma ujumbe ya kwamba tunaenda kufunga, waiting on God.
Kuna mambo tunang'ang'ana nayo,
Hatuhitaji kung'ang'ana nayo, tunahitaji kusubiri kwa Bwana. Hata kama wametuinukia na mishale wamezitega, through prayers we are more than conquerors. Bwana asifiwe. Waiting on God.
Unafanya prayer and fasting ya kwako
Peke yako hauhitaji kuelekezwa na sasa na kanisa. Unasema hii wiki nataka nifunge, nitafute uso wa Mungu katika nyumba ya Bwana, sitatoka hivyo. Lazima Bwana utazungumza katika majira ya kusubiri. Mungu huwa anazungumza. Tell your neighbor, Mungu anazungumzanga. Kama alijibu Ana, kama alijibu Esther, kama alijibu akina Mordekai, huyo ni Mungu ambaye anasema mkiniita, in the book of Jeremiah 33 and verse 3, mkiniita mimi nitawaitikia. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba majukumu ya kumuita yako kwako na kwangu, sio ya Mungu, yako kwako na kwangu. Ni sisi tunahitaji kumtafuta ili tumpate, lakini tusipomuita hawezi kuonekana.
Hawezi kuonekana. Majukumu ya kumuita ni yetu, ni yangu mimi na wewe. Haleluya.
Na kumuita itabidi tuweke kazi zetu kando, itabidi jamii zetu kando, itabidi Bible inasema, Yesu anasema yeyote ambaye anashika jembe alafu anaangalia nyuma akiwa shambani astahili katika ufalme wa Mungu. Bwana atatubariki, Mungu atatupa magari, Bwana anatupatia mashamba, Bwana anatupatia manyumba mazuri, lakini hataki. Anaambia wana wa Israeli, ninawapeleka, lakini mtakapobarikiwa, mtakapokula na kunywa, alafu mshibe, msije mkanisahau. Sababu kuna possibility ukishapewa kazi unaweza kumsahau. Kuna possibility ukishapewa mashamba unaweza kumsahau. Kuna uwezekano ukipewa nyumba unaweza kumsahau. Anasema hivyo vyote mtakapoangalia nyumba zenu, hazina zenu zimejaa chakula, magari, mashamba, wafanyakazi, msinisahau, sababu mimi ni Mungu niliyefanya. Bwana asifiwe sana. Waiting on God. Hallelujah. Hakuna kitu mbaya ucheze na mtu ambaye anangoja kwa Bwana. Huyo Mungu ndiye atakushughulikia, sio huyo jamaa. Yeye mwenyewe hana nguvu juu yako, lakini Mungu, unajua kile najua, what I know. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnajua ni kwa nini Mungu akikupea kitu anakupeanga maono makubwa
zaidi ya uwezo wako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu
number one, anataka atukuke through you. Some of you, wengine hamkusoma. Mungu anataka mfanye mambo ambayo yatashinda waliosoma, so that Mungu wako unapomuita watu wanasema Mungu wa huyu.
Bwana asifiwe.
Na kuna watu mmesoma, mmefika mpaka vyuo vikuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alisababisha msomee kwa shida na tabu ili yeye atukuke,
sio wewe uonekane.
Bwana Yesu asifiwe. Waiting on God. Hallelujah. Proverbs 18 verse 34. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mahali ambapo wewe utajaribu kwa nguvu zako na ushinde.
Alifanya njia wakati wana wa Israeli walikuwa wako katika malalamiko. Mungu akasema, waambie wasimame waone wokovu wangu. Kuna mambo hata uking'ang'ana nayo hautawahi kufaulu. You must wait on God ili upate mamlaka ya kuanza kufight your enemy. Bwana Yesu asifiwe.
Proverbs 8 and verse 34.
Anyone who listen to me is happy. Watching at my doors every day, waiting by the post of my doorway. Hallelujah. Nataka tusome hiyo verse, sisi wote tusome. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na Bible yako ya Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kisuha, ya Kinyore, nataka tusome vizuri. Na unaposoma nataka hili neno ulichukue. Amen. Sio mimi nimesema. Number 1, 1, 2, 3. Tusome hiyo neno. Anyone
Who listen to me is happy, watching at my doors every day, waiting by the post of my doorway. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Kuna furaha ingine hatuwezi kupata pahali pengine, ni kwa kingdom ya Baba. Hatuwezi kupata furaha mahali pengine, ni kwa ufalme wa Mungu. Praise the Lord. Hata ujaribu ati watoto, sijui mke wangu, my husband, wachia Mungu hiyo kazi. Siende aliumba yeye. Wachia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaomngoja Mungu. Ukisoma in the book of Isaiah, Isaiah 40 verse 29. Hallelujah. Isaiah 40 verse 29. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mwingine linganishwa na wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kulinganishwa na wewe Mungu. Isaiah 40 and verse 29. Ikiwa ninalala kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Nikiwa njiani kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Nikiwa pande zote kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. He gives strength to the weary and strengthens the powerless. Hallelujah. Yeah. Amen.
Kwenda 20, 20, 28. Do you not know? Have you not heard? Yahweh is everlasting God, the creator of the whole earth. He never grows faint or weary. There is no limit to his understanding. Amen. Verse 30, 30, 30, 20, 29, not 30. He gives strength to the weary and strengthens the powerless. The power, kwa hii dunia unafikanga mahali unasikia ni kama power imekuishia. Lakini Bible inasema ana strengthen wale. Unajua anasema powerless, powerless. Sijui wacha nitafsiri. Hiyo powerless, Bwana asifiwe sana. Anamaanisha watu ambao wameokoka na wanafika mahali wanasikia ni kama wanachoka. Bwana asifiwe. Yaani wanasikia ni kama nguvu zao zinawaishia. Bible inasema how powerless anawa strengthen. Verse 30, verse 30. Verse 30 inasema youth may faint and grow weary. Tusome hii 1 2 3. Soma tu kwa Bible yako, ama kama una unaweza kuangalia hapa kwa yetu hii kidogo. Bwana asifiwe sana. Number 1 2 3, twende. Youth
May faint and grow weary, and young men stumble and fall. Verse 31. But those who trust in the Lord will never.
Soma kama umekunywa chai hiyo for 31. Number 1, 1 2 3. But those who trust in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagle. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Hallelujah. Those who wait on the Lord. Unajua wakati unasubiri kwa Bwana inaonekana ni kama wewe ndio the weakest person among the strongest. Bwana asifiwe sana.
Lakini vijana ambao misuli zao zingali, anasema kwamba wanaweza kuchoka, lakini wale wako na 80 years, lakini bado wanaweza kusubiri kwa Mungu, kama wakina Bishop Wilfred Lai wanaweza bado hubiri kama vijana, na neema inashuka, mafuta yanashuka. Bible inasema hawatachoka. Bwana asifiwe.
Hatutachoka. Waiting on God. Waiting on God. Ni nini ambayo inakuchokesha? Dunia na vitu vya dunia, shughuli za dunia. Nitakula nini? Nitavaa nini? Leo wamenikwaza, leo wameninyima uongozi, leo wajanirecognize. Hiyo ni vitu vya ulimwengu. Enda mahali, wait on God. Hallelujah. Praise the Lord. Number 3. Ya tatu tunazungumzia about authority. Ya tatu, lazima tutembee katika ukweli. Kweli. Kweli. You know, singers, Bwana asifiwe sana. Jana mlitupanga, mlituenjoy. Nashukuru Mungu amewasamehe. Lakini wengine walikupanga mama Mesba. Walikupanga, walijua utaingia box. Na hiyo ni uongo. Lakini Bwana ameturehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima tutembee katika ukweli. Yesu mwana kondoo, unastahili, ninakuabudu. Yesu mwana kondoo, unastahili, ninakuabudu. Yesu mwana kondoo, unastahili, ninakuabudu. Ephesians 6 and verse 14. Ephesians 6 and verse 14. Moyo wangu msifu Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilisifu jina lake. Moyo wangu msifu Bwana. Tusimame kwa miguu yetu. Moyo wangu msifu Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilisifu, vilisifu jina lake. Moyo wangu msifu Bwana. Imba moyo, moyo wangu Bwana, na vyote vilivyo ndani vilisifu, vilisifu jina lake. Moyo wangu msifu Bwana. Imba moyo, moyo wangu msifu Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilisifu jina lake. Moyo wangu msifu Bwana. Amen. Tunaweza kaa kidogo. Ephesians 6 and verse 14. Stand therefore with the truth like a belt around your waist, righteousness like the armor of your chest. Bwana asifiwe sana. Stand therefore with the truth like a belt around your waist. Bwana asifiwe sana. Okay. Wakati mwingine wapendwa, mnafikanga mahali Uongo utatutenga na Mungu. Uongo utatutenga na Mungu. Na uongo wakati unaanza kutukula, utatukula pole pole, alafu tunakuwa na ile udanganyifu vile pastor alikuwa anatulead in prayers this morning, ya kwamba tunajidanganya tuko sawa lakini hatuko sawa. Uongo. Uongo. Una pretend kuwa holy but you are not holy. Una pretend ya kwamba unacheka na huyo jirani lakini una kikwazo na yeye. Mbona usiseme ukweli, mwambie dada, ulinikwaza lakini kwa rehema. Kama mimi siwezi enda na kikwazo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa na study kitabu cha Ezekiel. Ezekiel aliambiwa hivi. Eh? Ezekiel aliambiwa, unajua Ezekiel aliitwa katikati ya watu ambao walikuwa the same same level. Sasa Ezekiel baada ya kuitwa anaambiwa hivi: nikikuamrisha ukemee watu ukose kuwakemea, dhambi zao zitakuwa kwa mikono yako. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwakemea, haijalishi watataka kusikia hawatasikia, sio juu yako. Wewe utakuwa umenamba kwa hiyo dhambi. Praise the Lord. So in other words, wanasema ya kwamba tukaweze kukemeana but with love. Amen. With love. Usikae kwa hiyo marriage unaumia, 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 unasema navumilia, ndifuiranga, ndifuiranga, ndifuiranga. Utajifuira mpaka utakufia kwa kufuira kwenyewe. Sometimes you need to be open. Bwana apewe sifa. Shida ya wanandoa, kitu moja wanandoa, niwaambie ukweli. Wanandoa wakati shida iko, nyinyi hamuongei, mnanuna, mnaongea, mnatukanana vile kadogi, sijui kanakaaje. Hiyo matusi yote mnatukana. Hakuna mtu dogi hapo. Hakuna mtu mbaya hapo. All of you nyinyi ni watu wazuri. Bwana asifiwe. But the problem is wakati mambo ni mazuri Tony, hatukai chini tuongee. Na ile siku uliniita dogi, mimi ni dogi. So unaona kitu ukikasirika tusivuke mipaka ingine. Bwana asifiwe sana. Tusivuke mipaka ingine. Wanandoa, Bwana asifiwe. Mkikasirika msianze kuleta, msio mnavuka boundary mpaka mnaingia kwa wazazi. Wewe kama mama yako, wewe kama baba yako. Hapana, hii kitu unafanya inafaa muweke makubaliano. Ndio hata tukiwa na utofauti, lakini tusivuke mipaka tuingie hii sehemu. Yesu asifiwe. Sasa wakati mambo ni mazuri Karanja, tunacheka meno, hey, ile imeisha. Kama hamjasuluhisha itajirudia. Mnahitaji kusimama na useme ya kwamba juzi ulikuja hapa na chakula saa 5 usiku nipikia watoto. Mimi naweza kupikia watoto saa 5 usiku. Alafu ukaniita namna gani? Alafu mnakaa chini mna solve. Unamwambia sapa yetu nataka tukule by 7, si ndio? Ama by 6. Hallelujah. So please try your best. Wewe ndio jamaa, wewe ndio dume kamili. Unapiga sifa zote. Hallelujah. Lakini sasa nyinyi hamja solve. Bado mmekimbia. Ah, mambo ni mazuri, hakuna ndoa ina changamoto. Solve hiyo issue kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama amekupeleka out, mwambie no, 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 no. Hata kama aliongelea neno kwa ulevi, mwambie sasa ninaweza kukuona haujakunywa. Tunaweza kurudia hiyo topic ulisema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna mama aliniambia, mzee wangu amekuja kwangu. Ashiriki hapa, si mshiriki hapa. Mzee wangu amekuja kwangu jana amelewa. Amelewa alafu akaniambia mtoto wangu ako huko Eldoret atakuja. Alafu jamaa akaanguka kwa kiti akalala. Sasa mama akashindwa, biashara gani hii inaendelea? Akamwamsha asubuhi akamwambia, hebu rudia statement ile ulisema, nataka kuisikia. Sitapumzika mpaka uniambie ukweli. Bwana asifiwe sana. Akasema nini? Unajua ulevi? Anasema hapana. Wewe ulijua kile unafanya. Niambie ukweli. Mpaka jamaa akafunguka akasema, ukweli niliwahi pata mtoto nikiwa shule. So huyo mtoto ako mahali na wananisukuma huyo mtoto akuje. Sema, yeah. Umefanya vizuri Funguka, ako wapi? Bwana asifiwe. Kuna vitu zingine msijifinye nazo. Wanasemaga walevi hawajui kuficha kitu. Mlevi akishalewa hata mwingine anajifanya amelewa. Anakwambia, wewe mama wewe, wewe mama wewe, nichunge sana. Nichunge sana. Niko na watoto wawili huku nje na watakuja hapa utashangaa. Alafu pombe kisha kwa macho anajifanya hajui. Mwambie mzee, rudia topic ulisema. Tunataka tu solve issues right now. Acha ati mnaenda mnakunywa juice na chips, funga, wachana na hiyo vitu, mwambie tunataka tu because hiyo kitu ita break your heart. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kukua wa kweli. Speak out your mind. Zungumza mawazo yako. Haleluya. Sema mimi sipendi hii na mimi napenda hii. Na wakati unafanya hivi, sioni kama inanijenga. Haleluya. Speak out your mouth. Lakini sasa unajua mimi niko na kikwazo na mke wangu. Alafu tunashikana naye mikono tunaomba. Na nasema huyu mwanamke na hey. Lakini tunasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo kikwazo itafanya maombi yetu izuiliwe. Lazima tukue open. Aseme ukweli na mimi nimwambie ukweli. Na ukiambia ukweli hapana chemuka. Jifunze kuelewa amesema. Bwana asifiwe.
Amen. Amesema. Si Raila alikuwa anasema Sifuna anaongea, ana uhuru wa kuongea. Na anasema ile kitu ambayo anazungumza kama mwanachama, katibu mkuu wa chama. Mumeona vile huyo mtoto anafanya? Mnaona vile anafanya? Yaani mtu hata hana sera, hana pahali anapeleka watu. Lakini anasema mimi ndio nani? Mimi ndio nani? Alafu watu wanasema yeye, mpaka mwingine anapigwa teke kwa sababu ya sera. Unajua hii town ilikuwa na vituko jana, kama wewe kuenda town hapa kulikuwa na vituko hapa town. Kuna wale walitoka huko wanasema two term. Wao one term nao wakaambia kujeni, kuja kuja kuja. Wakashughulikiwa wote. Au goons ambao wanakujanga ku disrupt mkutano za walipigwa, mlisikia hiyo maneno. Lakini kuna mtu kama huyu akaana sera, akakuja kupeleka watu wapi? Mtu mmoja, only one person. Sasa huyu mtu mmoja, Bwana asifiwe. Na unajua one thing nilipenda na huyo kijana, alikuwa anasema ukweli. Na watu wengi wapendaji ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. Sisemi mimi ni mfuasi wake, mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo. Amen. Lakini tungali duniani tunaona mambo ambayo yanapita, pia tunaweza kuona vile yanaendelea. Yesu asifiwe. Nilikuwa ninasikia prophecy ya Kimani William akisema kwamba 2026 youth wanaenda kushikana na wanaenda kupinga rais mwenye atakuwa. Ilikuwa ni prophecy. Inatimia ndio hao.
Alikuwa anasema watapinga
Na watasimama wakitaka kutetea watu kwa kila hali zote watasimama. Na ilikuwa ni prophecy ilitolewa sijui 2020 what. Ndio inaanza kuonekana. Praise the Lord. Haya. Luke 12 and verse 35.
Asifiwe sana. With your words, tukiconfess ya kwamba Yesu ndiye Bwana, tutaokoka. Your words lazima ziwe zimejaa ukweli. Kuna ukweli unaweza hurt mtu, lakini ukweli unapozungumzwa, even you yourself utakuwa free. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa huru. Vijana, Bwana asifiwe. Ibada ya next Sunday tunapea vijana. Vijana nataka niwaongeleshe. Mtu yoyote kama wewe ni mdada akuja kuambia kwamba anakupropose, Bwana asifiwe sana, usimtusi. Ameleta ombi lake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema no.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kusema hapana, lakini usianze perepere na matusi, jinga wewe. Yeah. Yesu apewe sifa. Unaweza kumwambia mimi sijakuwa tayari na mawazo yangu sijawayaweka huko, tafadhali usipoteze muda wako. Wanaume walio na akili watakuelewa, lakini kufanya mabega hivi ndio watakusumbua, wanakuita, watakufuata mpaka chini ya kitanda. Bwana asifiwe sana. One day nilikuwa na my cousin na alikuwa na tabia ya kumpigia wasichana ile unaelewa, kama kuku ambaye anataka kuachinjwe. Sasa siku nyingine tuko hapo Songe, kajamaa kakaanza msichana kwanza akaangalia
Na akauliza mimi, akasema ndio wewe. Msichana akakuja akauliza wewe unasemaje? Unajua jamaa aliishiwa na maneno. Bwana asifiwe.
Because ukweli itajitenga na uongo. Praise the Lord. Kuna watu wanakuita sisi lakini hawako tayari kusettle na wewe, wanataka wakutumie vibaya.
Bwana Yesu asifiwe.
So usienda hapo unaanza kunyorosha miguu ukitoa matawi kutupa chini ati wanakuingisha kwa box. Wewe unaingiaje na unatosha kwa box? Waambie no, no yangu ni no. Niko na vision, maono yangu sijayatimiza, sijakuwa tayari kwa kile unachoniandaa. Bwana asifiwe. Yeah. Hallelujah. Sijakuwa tayari. Hallelujah. Unajua tukiokoka lazima tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli. Tusiposema ukweli tutajipata katika majaribu mengi all the time. All the time. Kakajaribu tu kadogo umedanganya mtu, huyo mtu hiyo kitu anasema, anaangalia huyo mtu si mwaminifu, amenidanganya, amenidanganya. Lazima tutembee kwa ukweli. Kwa hiyo inasema Mikaya, wakati Mikaya aliletwa akaweze kutabiria mfalme ya kwamba anaenda vita, na wenzake manabii wote wametabiri, wamesema ya kwamba enda na wewe uungane na sisi, uende useme ya kwamba tunaenda kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mikaya naye akaambia hao manabii, sikilizeni, nitasema tu kile Mungu amefanya nini, ameniambia. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Mikaya akasema utaenda na hautarudi. Si ni ukweli? Na mpaka akachapwa, wakasema sasa mikate ulikuwa unakula hautakula. Ukweli utakuweka huru. Hata ikionekana umewekwa kwa gereza, but one day freedom itakuja. Hallelujah. So tukitaka tuwe na authority, lazima tujifunze kutembea katika ukweli. Shetani anatafuta nini? Anatafuta tu kawaa, anatafuta tu kawaa kenye utaongea alafu usitimize. Anakushika. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Nimemaliza na maneno ya ujumbe. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Salimia jirani, mwambie pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka. Nayo kweli itakuweka huru. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu neno hili umelileta kwa wakati, na tumelikula na tumelikula kama gombo ulilomwonyesha Ezekieli. Baba, neno hili tunaomba lipate makao na nafasi kuu ndani ya mioyo zetu, ya kwamba Bwana, tutakapotembea, tutakapofanya chochote kile tutakachokifanya, Baba, utukufu utakurudia wewe, heshima zote zitakurudia wewe. Baba, tunaomba ya kwamba Mungu Baba, sababisha maneno ya vinywa vyetu yakaweze kuwa kama upanga, upanga ukatao kuwili, ukaweze kutufanya sisi kama vyombo, ya kwamba chochote tutakachosema kwa neno lako, jinsi unavyomwambia Yeremia ya kwamba umempa uwezo wa kupanda na kung'oa na kuharibu, neno litakalotoka vinywani mwetu Baba, wacha likaweze kutoka na nguvu na uweza wa kuharibu falme za shetani. Tunaomba ya kwamba Mungu, neema yako ikaweze kuwa juu yetu. Baba, tukae uweponi mwako tukikusubiri siku zote za maisha yetu, maana hapo ndipo kuliko na ushindi, maana hapo ndipo kuliko na ukombozi. Tutakapokuita katika sehemu za siri, Bwana, katika nyumba zetu, tukifunga milango yetu katika mahala pa siri, Jehova, wewe unaenda kuonekana. Baba, kila mapigo, kila mishale ambayo ilikuwa imekuja mbele zetu kwa ajili ya kutukamata, Jehova Shama, Baba, mahala pa siri tunapata nguvu za kushinda kila majaribu na mishale zote za muovu. Tupe nguvu, tupe neema ya kukusubiri mahala pako patakatifu Jehova. Asante Mungu wetu, unasema kwa neno lako tuingie vyumbani mwetu na tufunge mlango, kisha tuweke sala. Katika hii sala mahala pasiri, Baba, tunapokutafuta mahala pasiri, utatuonekania, utatujibu kwa wazi katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Wachilia neema ya maombi, wachilia Baba neema ya ukuu ndani ya watu wako Baba, wakakutafute, wakaite jina lako, na watakapokuita Baba, wewe utawadhihirikia. Hakuna yeyote atakayezimia. Roho ya kuzimia tunaiondoa, roho ya kukata tamaa tunaiondoa. Tunaomba kibali na neema juu ya watu wako katika jina la Yesu. Thank you my Father, in Jesus name we pray. In Jesus name we pray. In Jesus